Leo tarehe 11 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Eloji, padri na mfiadini wa kanisa. Eloji alizaliwa mwaka 818. Alikuwa mtoto wa seneta mmoja wa mji wa Cordoba, kusini mwa Hispania. Mji wa Cordoba wakati huo ulikuwa na wakazi nusu milioni na baadhi yao walikuwa Waislamu. Mji huu ulikuwa kitovu cha elimu ambayo ilivutia watu na wataalamu kutoka pande zote za bara la Ulaya. Eloji alipata elimu bora chini ya abate maarufu Esperendeo. Baadaye alitembelea Navere kaskazini mwa Hispania na kule alipewa daraja la upadre na akateuliwa kuwa gombera wa seminari ya Cordoba. Eloji alipenda sana kusoma. Aliishi maisha matakatifu. Alikuwa na kipaji cha kuhubiri na alikuwa mnyenyekevu sana. Watawala wapagani walikuwa waliruhusu dini ya Kikristu kwa miaka yote 130 wakati wa utawala wa Wahispania, ili mradi kila mtu alilipa kodi kadiri ya sheria. Lakini mwaka 850 madhulumu dhidi ya Wakristo yakaanza, ambapo Wakristo wengi walikufa kwa ajili ya imani yao. Mtakatifu Eloji alifanya mengi sana kwa mahubiri na maandishi kuwatia moyo Wakristo waliokuwa wanateswa na kufungwa gerezani. Aliandika vitabu vitatu maarufu. Kitabu cha kwanza kilikuwa ni Ushauri wa Kufa Shahidi, kitabu ambacho kiliwatia moyo mabinti wawili Flora na Maria washike imani hata ikibidi kufa. Kumbukumbu ya Watakatifu ndicho kitabu cha pili alichoandika Mtakatifu Eloji, ambacho kinahusianisha majaribu ya walioteswa kukiri imani yao, na hiki kilijulikana sana na kusambazwa kwa watu wengi, kikiwahimiza Wakristo wasikane imani yao. Askofu mkuu wa Toledo alifariki dunia mwaka 858, na hapo ndipo Mtakatifu Eloji alichaguliwa kuwa mrithi wake, lakini alikamatwa muda mchache kabla ya kuwekwa wakfu na kuwa askofu, na akahukumiwa kumtetea Leocretia ambaye aliachana na imani ya dini ya Kiislamu na kuwa Mkristo Mkatoliki. Hata baada ya kukamatwa alijaribu kumshawishi hakimu Muislamu awe Mkristo kwa kukosoa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Kwa kufanya hivyo alikaribisha mwenyewe kifo dini. Aliuawa kwa kukatwa kichwa tarehe 11 mwezi Machi mwaka 859. Leocretia naye hakukubali kukana imani yake, naye aliuawa siku 4 baada ya kufa Mtakatifu Eloji. Kwa kweli, kama mngeweza kuelewa thamani ya tuzo inayosubiriwa wale wanaodumu katika majaribu ya imani mpaka mwisho, mngeachilia hadhi yenu ya kidunia ili kupata tuzo hiyo. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.